Washanunuliwa ndugu zetu, washanunuliwa. Yaani hivyo vitu viko wazi kwamba wenzetu washatekwa, washanunuliwa, wanatawaliwa kisultani. Na ndio maana klabu yao inakuwa ina mambo mengi ya ovyo, kwa sababu kuna watu wachache ndio wanatoa maamuzi ya kufanya jambo. Leo klabu inaenda inadaiwa, mtu anakwambia atatoa bilioni 60 atengeneze uwanja, anadaiwa milioni 100. Hivi wewe una akili timamu? Mtu anasema anatoa bilioni 60, mmekubali asilimia 50 ya nyinyi mnatoa eneo, yeye anatoa bilioni 60 kutengeneza uwanja. Hivi mtu mwenye bilioni 60 ya kutengeneza uwanja ataenda kudaiwa milioni 100? Klabu inaenda kuuzwa hiyo. Klabu inauzwa hiyo. Mimi nakwambia klabu inauzwa hiyo. Na nimesikia tetesi, tajiri alosema mzigo anao, wamekuja wakaguzi wa benki pale kukagua, inaonekana wanataka benki watoe hela. Wewe umesema una hela, mbona sasa wanakuja wakaguzi kukagua majengo? Ina maana bondi ya nani ya eneo lenu lile lile ambalo mliosema nyinyi mnatoa asilimia, mnatoa eneo, bosi anatoa hela. Bosi huyo huyo anakuja kutumia tena eneo lile lile kupata hela. Tumieni akili basi kama ya Sunderland.
Pengine kwenye tukirudi hili sasa, pengine itawaathirije Young Africans kwenye hii kazi ambayo imekuwa ikiwakuta mara kwa mara? Tunaona na msimu huu ni kama wachezaji wengi waliosajiliwa dirisha kubwa la usajili ni kama watakatwa, kwa maana ya wataletwa wengine. Pengine hii inaweza ikawa ni muendelezo.
Watalipa kwanza, kulipa watalipa kwa sababu wanaweza.
Wanaweza kulipa.
Sasa si wako katika ujanja ujanja. Unajua nikwambia kitu, jambazi na mwizi yoyote, mtuhumiwa anaofanya kitu chochote kibaya, anakuwa na sehemu yake, anajua mimi nafanya tukio, ila kuna mtu anamweka pembeni, akipata hela anaweka, bwana, hii balance, ikitokea dharura njoo utoe dhamana.
Unafikiri kwa nini wanashindwa kulipa?
Kwa hiyo wale kuna watu wao watawafuata, watachangishana, si watuhumiwa wataenda kulipa ili waende kufunguliwa. Waache hii tabia, inawachafua sana, lakini na sio inawachafua wao, wanachafua mpira wa Tanzania, ambao mpira wetu sisi sasa hivi tunasema umepiga hatua.
Inawachafua.
Tanzania tena klabu kubwa kama walivyokuwa wao, sio klabu ya kudaiwa milioni 100 bwana, mpaka wanataka kufungiwa. Ni aibu, aibu kubwa sana. Sasa wakae waende kurekebisha hili, alafu ifikie wakati nao shirikisho pamoja na serikali ingilie kati. Wale wanachama sio akili zao, wameshalishwa supu ya bure, wameinamishwa vichwa. Kuna waganga hatari dada. Kuna watu wakikaa wakienda kutia uso wakakunja goti dada, wakachukua vibuyu wakazungumza navyo, unainama muda wote, kila unachoambiwa we ndio, we ndio. Mimi katika akili ya kawaida, kama bila supu wasingekubali hivyo vitu. Sasa hivi wananchi, mimi na kwa ninavyojua wasingekubali, ila sasa hivi waliozunguka wengi wamekubali kunywa supu. Yaani hivyo vitu viwili vikubwa dada, wametawaliwa katika matawi, wanaambiwa katika uchaguzi wanaenda watano, katika mikutano ya maamuzi wanaenda watano. Lakini ukiachia hilo, wameongopewa na mtu ambaye anagombea tena kwamba miaka 4 ya kwanza atatengeneza uwanja kwa muda wa siku kadhaa, alafu amekuja tena yule mtu anawaambia kesho uwanja unaanza, mpaka leo hujaanza. Alafu kuna mtu anaenda kuuliza, anatukana yule baada ya kutukana mtu aliotoa ahadi. Supu sio mzuri ya bure, supu zina makafara familia, supu zina makafara. Mimi nakwambia haiwezekani mtu tu hata kuchinja vitu vyote vya kuchinja mpaka uchipe supu. Kuna watu kila mwaka wanachinja ng'ombe au mbuzi, wanagawa nyama. Wewe unajua maana yake? Kuna majini yanawalizisha ili mambo yao yaende. Sasa wale wamefanyiwa wao.
Pengine hawataki kuzinduka, ni kana kwamba ubingwa ndio umekuwa unawafanya wanasahau yale yote. Kwa maana wanasema kiu ya shabiki ni kuona Young Africa ya timu yake, ya timu yoyote ile inachukua ubingwa.
Ubingwa gani sasa? Ubingwa gani? Ubingwa gani? Wewe wenyewe wajishangai. Wambeba ubingwa miaka 4 lakini hata 10 bora hawapo. Huo si utoto. Wewe hawajishangai. Unajua kuna vitu nikwambie kitu dada, yaani wenyewe hawajiulizi. Wambeba ubingwa miaka 4 lakini hata 10 bora ya kafu ambao ndo wakubwa wa vilabu hawamo. Si ubingwa wetu miaka 4 tumefika mpaka namba 5 ya vilabu bora. Leo katika 10 bora tumo na hatujabeba miaka 4, lakini wanalalamika. Walivyokuwa akili zao za supu sasa wanalalamika, oh, haiwezekani sisi tumebeba miaka 4 wala hakuna. Mmebeba kimazingira gani? Kimazingira gani? Waache kuburuzwa buruzwa na machawa. Mpira ukishaingia machawa tu na makunguni ndo shida. Ndio maana Simba tunawapinga sana makunguni na hawa machawa. Mpira uendeshwe na machawa, mpira unaendeshwa kwa watu kutoa pesa na vitu vingine. Ndio maana hapa tunaita mpira pesa. Bila pesa hakuna chochote. Umenielewa eh? Mimi leo hapa chochote kinachofanyika hela hapa dada. Umeona flame iko Dar es Salaam ye.
Umeona iko Mbande, iki Nguluwila, iko Dar es Salaam hii. Hapa tunatoa hela ujue hapa. Na kila kitu hata uwanjani sisi hela ujue, hamna bure. Sawa eh? Lakini wenzetu wao kila bure, magari bure, wamepelekwa Tanga bure, wamepewa supu bure, mechi bure, wamewekewa na chakula katika city, kila we bure bure, bure tu. Sasa hela zao hawaoji zinaenda wapi? Kwani hata mikataba yao mingi, ndio maana thamani yao ndogo, wananyonywa bila wao kujua. Dada, mkataba wa Yanga kwa mwaka mmoja au miaka mitatu minne, mikataba yao mingi ya milioni 200, 500. Umeelewa? Na ile mikataba wale wale viongozi, kwa sababu ashawajua wale mazumbukuku wameshapewa supu ya bure, wanawazunguka, wanachukua hela pembeni, wanaambia bwana kule wale, kwa sababu hawana lolote, wakiona milioni 200 watashangilia, milioni 500 wanaenda kusaini, kumbe watu wanafanya mipango yao. Simba mna mkataba milioni 200, 300. Simba hii hakuna. Ndio ujue si ukubwa wetu. Sawa, wamba waliokuwa pale, Mwamba Jayrutty kaweka bilioni 38 na something
Yes.
kwa miaka mitano, jezi tu bilioni 38, B 38 na something. Na acha hivyo, kaahidi kila mwaka anatoa B moja kwa sababu ya uwanja. Acha hivyo, kasema ataleta gari iliza ambalo wanalitukana na gari kaleta. Wao wameahidiwa uwanja kwenye makaratasi mpaka leo wanapondea basi letu. Baada ya kuuliza uwanja walivyokuwa masumbukuku na supu, wanaenda kuulizia basi letu na wanalikandia basi letu. Wewe hao unawaelewa? Supu sio mzuri. Narudia tena, supu ya makafara sio mzuri, kwa sababu haiwezekani mtu akupeni tu hivi. Kwa nini huyo mtu asikae pale Jangwani akaja kukupeni hela? Akupikieni chapati, mnakubali kuweka katika bakuli, mnakula, mnajisifia. Kumbe maskini ya Mungu watu ndio wanazidi kutoweka bwana. Klabu baadaye itakuwa ishauzwa ile, mimi nakwambia, na sio ishauzwa, itakuwa rasmi ishanunuliwa, kwa sababu baada sasa hivi imeuzwa. Kama wamekubali 50% tena watu mapovu yanawatoka. Ndo GSM tunajua tumebebesha ubingwa miaka 4, anachotaka tutampa, mtampa anachotaka. Wazee wamenyamaza kimya, na mimi na uhakika ya 50% haipiti, akili la haipiti. Haipiti. Kuna watu wana akili wametulia. We katika 50% hii ushakisikia mkulungwa wowote mwenye Yanga mwenye mkulungwa ameongelea kwamba ile amekubaliana nayo? Waliosema si hawa makunguni na machawa wanashangilia shangilia, bosi wakimuona anamkalia pembeni. Hey, bosi wewe, bila wewe si hatuwezi kuishi. Wewe nani? Kama mzazi wako kafa, bosi nani? Kuna wakati mtu anaenda anakata moto. Sawa eh? Hatukatai kwa vitu ambavyo wanavyovifanya, lakini asifanye vitu vya kuwanyonya nyinyi. Leo watu wanatucheka kwamba Mohamed sisi katufanya si mazumbukuku, sijui Mohamed toka kaingia katika klabu yetu, matajiri wengi wa hela nyingi wanakuja kwa sababu yeye kaweka hela. Sijui umeelewa eh? Na vile vile anafanya vitu na yeye vinavyojulikana kwamba kuna kitu fulani kimefanyika na klabu yetu imepata maendeleo. Leo wao nani kaja kufanya iko kitu ili akaja kuweka mtu hata kama bilioni ngapi? Watu wao ndo wao wao tu. Waliongea na Tarimba yule mwanachama wao, wakazungumza naye Tarimba ndo akajifanya kuwaongezea hela. Lakini bilioni 38 wao mkataba gani angalau una hata bilioni 10 au hata una bilioni ngapi? Ukiona bilioni 5 basi miaka 4 3. Simba miaka 5 bilioni 38. Mwamba Jayrutty Rugasila huyo mtu hatari.
Yapo mengi kweli ya kuzungumza, lakini tuweke nukta hapo sasa, tuhamie hapa. Leo kesho Young Africans yupo dhidi ya Mashujaa na Jumapili ni Simba dhidi ya Pamba Jiji kutokea Mwanza. Kabla ya hapo mchezo wa mwisho mlicheza dhidi ya Dodoma Jiji na mmepigwa faini nyie Simba kwa shabiki kwenda kwa mtoto mpira kutoa taulo ya golikipa wa Dodoma Jiji.
Kwanza mimi nimepokea kwa masikitiko makubwa, lakini kwenye mechi kuna tension kubwa, lakini mechi ya Dodoma Jiji kila mwana Simba, kila Mtanzania aliona ugumu wa ile mechi. Dodoma walitaka kabisa wapate matokeo then au wapate hata point moja, lakini attention ya mechi ilikuwa kubwa, kila mtu kwenye watu wengi, kuna mambo mengi, kuna vitu vingi vilikuwa vimefanyika pale ndani. Sijajua taulo gani wanaolisema wao kama yule mtoto alitoa, kwa sababu taulo la pili ambalo lilitoka upande ule tulipopata ile penalty, mchezaji wa Dodoma ndo alimpa yule ball boys alitoe nje. Sasa sijajua taulo lipi ambalo yule mtoto kalitoa.
Siwezi kuzungumzia kwa sababu niliona mimi na lile taulo ambalo yule mtoto kapewa na mchezaji wa Dodoma Jiji, akampa yule mtoto akamwambia litoe nje.
With the outside of his boot, it's